Wazee, napenda munisikilize vizuri. Ndoa nyingi siku hizi tunaochangia zivundike ni sisi wazee, tutake tusitake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha au abdan ala sayyidihi, si katika mimi, yani si katika sisi Waislamu, sijui utajiweka katika fungu gani. Mtume swalla sallam atuambia si katika sisi, man khabbaba, yoyote atakayekuharibu mke kwa mumewe, mume kwa mkewe, ukawa wewe ndiyo itakuwa ni sababu ya kuivunda ndoa. Leo kuna watu kwa bahati mzuri huwasaidia wake zao katika mambo, wakaja wazazi, wewe umeoa umeolewa, watu wamekubaliana, watu wameridhiana, hata kama yapikae ni yeye, akunaye nazi ni yeye, watakiani wewe mzazi. Wewe lako ukiona baya kwa yule upande mmoja ni kumnasihi, mwambie mume wako fanya kadhaa, mwambie mke wako ata tabia kadhaa, lakini isiwe ni sababu wewe umetawaliwa, wewe huku ulikuwa na freedom, sasa wewe kuna mathalan mtu ameoa binti alikifanya kazi, wamekubaliana hatofanya tena kazi, nyinyi wazee tio tio saa zote, umeona amekuatisha kazi, na kesho kazi ndio maisha yako, ndoa yake ndio maisha yake. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema laisa minna, si katika sisi Waislamu, sijui utajiweka fungu gani. Bal Adh-Dhahabi katika kitabu chake katika Al-Kabairi asema mal'unun man khabbaba imra'atan ala zawjiha, ana lana yule atakayekuwa ndiyo sababu ya kuvunda ndoa ya mke kwa mumewe au mume kwa mkewe. Tuweni makini wazazi, wengine wamaskini wapendana, wengine wamesikilizana, wengine wameridhiana, uje wewe uingie kati. Angalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Aya hii ni sababu yake ya kuteremka ni mwanamke aliachwa na mumewe akamaliza eda, alimwacha talaka moja akamaliza eda, lakini mume amtaka na mke amtaka, akaja tena kutaka kumuoa, ndugu yake akakataa, akamwambia nilikuozesha ukamwacha, leo wataka kumrudia tena, hakuna nafasi. Mke anitaka, hata kama hakutaka hakuna tena. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya. Mtume swalla sallam akamwambia huna haki ya kumkataza huyu, wameachana wataka kuoana tena, amekatazwa, waambia fala ta'dhuluhunna, msiwakatalie, an yankihna azwajahunna, kuwaoa wale waume walikuwa wameshawaoa wakawawacha, madamu nafasi iko ya kumuoa hufai kukataa. Hapa hufai kukataa, ameshamuacha. Je, akiwa bado uko kwenye eda? Maana kuna matatizo, mume na mke wakitokea matatizo, akimwacha mwambie tena usikubali kuregelewa. Nataka niwaambie wanaume, wanaume wengi hawajui hapo. Hakuna masala ya kumwambia mkeo umemwacha, tafadhali kubali nikuregelee. Huu ni ujinga wako, ile ni haki yako. We mwambie nishakuregelea, akwambie sitaki, atake asitake, ushamregelea. Madamu bado hajamaliza ile period ya eda, automatically ukimwambia mimi au kasema mimi nishamregelea mke wangu, nishamrudisha kwenye ndoa yangu, yeye wazee wake na watu wote ulimwenguni wakasema hatutaki, haifaidishi neno, haiwezi kuathiri neno lako wewe mume. Kwa hiyo utakuta wazazi zingine mwambia haturadhi, akikuregelea ukakubali, sisi haturadhi, huna radhi zetu fi dunia wal akhirah. Mwambie mama, mwambie baba, sawa, ikiwa na wewe utapata radhi za Mwenyezi Mungu fi dunia wal akhirah. Hapa hakuna masala ya kuwa huko radhi. Kuna mahala wazazi radhi yao huwa pending, hasa kwa mke. Mke akishakuolewa hakuna radhi ya wazee. Sasa radhi ni ya mume hutangulizwa kuliko radhi ya wazee, na ndio kaona Mtume swalla sallam alisemaje, ayyuma mra'atin sallat khamsaha hafidhat farjaha samat shahraha ata'at zawjaha. Hakuna ta'at walidaiha, akimtii mumewe. Na hadithi nyingine akatwambia mwanamke yoyote atakayekufa na mume wake uradhi naye, basi ataambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi kwa mlango utakao. Hakutajwa wazee, sababu ile responsibility ilikuwa kwa wazee ishatoka, imekuja kwa nani? Kwa mume. Kwa hiyo wazazi, tuweni makini sana, tuweni makini sana Tukiona mume na mke wamesikilizana, tujaribu kuyakuza yale mapenzi, na tukiona wana ugomvi tujaribu kusuluhisha. La mwisho namwambia.